Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Mambo vipi Mwanamino TV, karibu sana na asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Tukushukuru kwa kipekee zaidi wewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na ambaye bado hujasubscribe, tukuombe tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe chini kidogo ya video hii ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali. Harmonize amempa maua mengi Legend Belle9 kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story. Asubuhi ya leo Harmonize ameamkia kuandika vitu mbalimbali huko Instagram, ikiwemo ujumbe pia ambao anaelezea kuhusu sakata nzima la albamu yake, lakini pia the way Belle9 alivyomuinspire na kutoa offer pia kwa shabiki atakayempa jina nzuri la albamu yake basi ataweza kumpa kiasi cha $200. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize ameandika hivi: They denied me day one and I made it. Naanza kuchana chana, kuna mwana akaniambia unaimba alafu Belle 9 Belle9 TZ afanye nini? Sikuchukia ila kuanzia siku hiyo mazoezi yangu yote ikawa ni ngoma za King Belle. Hadi natoboa vingi nilivyovuka ambavyo wengi walizani ndiyo mwisho, nikihesabu simalizi, ila nalikumbuka sana ili la English, vicheko vilikuwa ni vingi sana. Now I made the first East African global English song. Anyways, thanks for inspiration. Even made a full album, the first East African English album in my generation. English songs only, hits only, you can't skip. And is the global featuring USA, England, Jamaica, South Africa, Nigeria, Kenya, France, Spain na bendera zingine nyingi sana hapa naona ameziunganisha Harmonize katika huu ujumbe wake. So Harmonize ameshare hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram na ni asubuhi ya leo anatuambia kwamba kuna watu walishawahi kumkataa huko before kwamba hajui, lakini ameweza kuwa msanii mkubwa kwa sasa na anazidi kufanya mambo mengi makubwa sana katika rekodi za muziki wa East Africa na bado anatuahidi kufanya mambo mengi sana. Lakini pia katika ujumbe wake huu ametuambia kwamba moja kati ya wasanii ambao wamemuinspire sana kwenye muziki ni Belle9. Naona hapa alimtagi kabisa kwenye hii post aliyoweka, alimtag Belle9 kama moja kati ya wasanii ambao wamemuinspire mambo mengi na kumfanya avutiwe sana kuwa mwanamuziki. Anasema huko before alikuwa kama anachana chana, lakini kuna mwana akamwambia we kama unachana so Belle9 afanye nini? Kwa hiyo tangu siku hiyo yeye akaamua kwenda katika miondoko ya Belle9 kwa sababu aliona ni kama Belle9 ana mashabiki wengi lakini anakubalika, alafu yeye mwenyewe pia alikuwa anamkubali sana King Belle. Hivyo ndivyo alivyomuita hapa kwenye huu kurasa, kwenye huu ujumbe wake. Sasa baada ya Harmonize kuandika yote hayo, lakini pia ametuambia kwamba ametengeneza album ambayo itakuwa na nyimbo za Kiingereza tupu. Katika album ya Harmonize inayofuata haitakuwa hata na ngoma moja ya Kiswahili. Hivyo ndivyo alivyosema, na atakuwa msanii wa kwanza kutoka East Africa kutengeneza album ambayo ina ngoma za Kiingereza tupu. Na amesema hapa amewashirikisha wasanii wa nchi mbalimbali ikiwemo Marekani, Uingereza, Jamaica, South Africa, Kenya, France, Nigeria, Spain na mabendera mengine mengi hapa nayaona ameyaweka Harmonize hapa, mengine siyaoni vizuri kwa sababu ni madogo sana. Lakini pia Harmonize ametuambia what can I name my album? What can I name the album? Akasema, akauliza naweza kuipa album yangu jina gani? Na hapa ametujuza kwamba album ina nyimbo 12. Anasema good name $200. Hivyo ndivyo alivyoandika Harmonize. Atakayempa jina nzuri album yake, atakayempa jina nzuri la album yake, Harmonize amesema atamzawadia $200. Sasa $200 ukiangalia kwa sasa ni kama 500,000 hivi au 400,000 na ushe, 500,000 imekosa kidogo sana. Kwa hiyo amesema atakayempa good name ya album yake ambayo ina nyimbo 12 na zote ni ngoma za Kiingereza, alafu zote anasema ni hit song, hautoweza kuskip, hutoweza kuruka ngoma hata moja pindi akiachia album yake hii. Hiyo ni kutoka kwenye ukurasa wa Harmonize. So unaweza kukimbia pale, labda ukaenda kureply hii post hii story yake kwa Instagram, unajaribu kumpa jina ambalo nadhani itakuwa nzuri kwa album yake, na inawezekana ukapata bahati ya kushinda hii $200. All the way kutoka Konde Music Worldwide, hicho ndicho Harmonize ameandika mchana huu. Sisi kama ilivyo ada, kazi yetu ni kuhakikisha tunakusogezea taarifa zote muhimu, usipitwe na chochote kile kinachoendelea kutrend mitandaoni na kukuletea zile exclusive interviews. So all the way kutoka kwa Konde Boy, Hicho ndicho alichoandika, lakini pia amempa maua mengi Belle9, Belle9 kwamba ni msanii ambaye amemuinspire sana katika muziki wa Bongo Flava. Una comment gani baada ya kusikiliza ujumbe wa Harmonize? Niwekee comment yako hapo chini, lakini kubwa hakikisha una subscribe YouTube channel yetu.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,